Shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Wizara ya Afya imeonekana kuhema katika shughuli ya kuwachanja Wakenya dhidi ya virusi vya korona. Ugumu huu umejiri wakati ambapo virusi hivyo vinaonekana kubadilika kiasi kwamba chanjo ya korona haina nguvu kuilemaza. Mwanahabari wetu Irene Mwangi ameandaa taarifa ya jinsi ukosefu wa chanjo unaathiri maisha ya Wakenya.
Nchini Kenya, safari ya kuwapa chanjo raia ilianza mwezi wa Machi mwaka 2021 na chanjo ya AstraZeneca. Kufikia tarehe 11 mwezi wa Julai, watu chini ya nusu milioni wamechanjwa kati ya watu milioni 52 walioko nchini. Ongezeko la maambukizi nchini India likilemaza shughuli ya kuwachanja Wakenya dhidi ya virusi hatari vya korona. Hii ni kutokana na hatua ya serikali ya India kupiga marufuku kuagizwa kwa chanjo ya AstraZeneca. Hata ingawa Wizara ya Afya inakabiliwa na changamoto kubwa kuwachanja Wakenya, virusi vya korona havijazembea katika kuleta maafa makubwa kwa Wakenya. Ili kupata taswira ya jinsi changamoto ya kuwachanja Wakenya dhidi ya virusi vya korona inaleta athari kubwa, tunapatana na Alphonse Juma, mmiliki wa kampuni ya teknolojia. Mwaka uliopita Juma aliambukizwa na virusi vya korona.
Yeah, but there was one particular day when now the symptoms were too much, around day 10, 11 or 12. And on that particular day, what I decided to do is to call the entire of my family. Like for me, I was like telling everyone goodbye because it was too much. I called my family, put them on a loudspeaker, and then immediately I started talking, like I started coughing. I could not do two words without coughing. So my symptoms were too much, and I kept being awake. I didn't want to sleep because sometimes you'll sleep and die. So I was at that point when I was overwhelmed completely by the symptoms.
Juma anatamani kupata chanjo ya AstraZeneca haraka kutokana na uchungu alioupata alipokuwa mgonjwa wa korona, ila haoni akipata chanjo hiyo hivi karibuni.
I used to have a lot of politics and criticism of the government, but immediately I got COVID. And from the experience I went through, I would rather you, for me, I would be so open for the vaccination based on the statistics you are getting, even for the people who react to it.
Kulingana naye, serikali inapaswa kujizatiti kuwahami wananchi dhidi ya virusi vya korona, kando na kuwaimbia nyimbo ya kufuata masharti yaliyowekwa kila leo.
I would say the government is trying. I really don't know much about them, but maybe what I would advocate for is that we can also look at ways in which we have more so that we don't rely on other countries in terms of the vaccination.
Idadi kubwa ya Kenya ni vijana, kwani ni asilimia 43 ya raia humu nchini. Ingawa ni wengi, hawawezi kupata chanjo kutokana na upungufu wa chanjo humu nchini na duniani. Marilina Chieng, kijana wa miaka 23, anatuarifu kuwa ana hofu kupata chanjo ya AstraZeneca ikiwa muda utajiri vijana kuchanjwa. Uvumi unaoendelea kuhusiana na chanjo ukiwa chanzo cha hofu yake.
I'm not afraid. Maybe if it's now like if you cannot go to work because you've not been vaccinated, it's when I'll go. But otherwise, no, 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 no.
Hofu yake Marilyn ukiwa ishara wazi kuwa hamasisho kuhusiana na chanjo ya korona ni adimu mno kwa umma, licha ya kuwa adhimu kukabili jinamizi la dunia.
Honestly, no. The government has not given us information, actually informed choices about the vaccine. Personally, we work with schools and you'd hear teachers saying that they were told to go for the vaccine. You don't know what you're being vaccinated with, but you're told if you do not, you'll not go to work. I feel like they've not done, honestly, that's not a well done job.
Kwa wale ambao wamepokea chanjo ya kwanza ya AstraZeneca, wasiwasi umetanda kuhusiana na ikiwa watapata chanjo ya pili kwa muda unaofaa. Mtaalamu wa virusi Daktari Shem Mutwiri anaondoa hofu hiyo kwa kusema kuwa hakuna uchunguzi wowote unathibitisha kuwa kuna athari ya kuchelewa kupata chanjo.
One thing I would say is that people should not be worried if they don't get the second dose. And two, we're looking at probably the best Vaccine that could have been given to our population, as it is an adenovirus delivery system. So we are looking at a system where our own cells should already be producing these proteins and priming our own immune system.
Hatua ya serikali kupiga marufuku chanjo ya Sputnik kutoka Russia na chanjo zingine ukikashifiwa.
I believe that that leeway should be there. In my own opinion, there should be no limitation, but there should be regulation from the ministry, because the UK is currently undertaking a combined trial to see what is the effect of having one vaccine versus the other. And with the population and the anxiety that has captured the public due to the COVID infection, we will have cases where people tend to take two different vaccines.
Cha mno ni kuwa hatua ya nchi ya India kupiga marufuku kuagizwa kwa chanjo ya AstraZeneca na dawa kudhibiti makali ya corona Remdesivir haikuwa na hekima.
Where now you should have as many people vaccinated as possible. This way now we will not have a delay and a panic like India had, and they went ahead and vaccinated people. But those people could not be protected from the disease because they were being infected that same day.
Semi za baadhi ya Wakenya ni kwamba serikali haina nguvu ya kuwachanja Wakenya milioni 52 na ni sharti mataifa yaliyoimarika kusaidia mataifa ya Afrika.
Kama huwezi jitengenezea utafanya nini? Okay, sisi sijasikia vaccine imetengenezwa Kenya. Kama unataka watu wasaidike, si basi wapatiane hizo vaccine zikam. Juu hata after all, hata ukikaa na hamna na mtengenezaji mtatoa wapi?
Sio ingesaidia, sababu sasa chanjo kama yote inafanya kazi moja, sioni vile inaweza kusimamishwa. Chanjo zote tunafaa kuletewa so long as zinafanya kazi moja.
Kufikia Julai tarehe 11 mwaka 2021, jumla ya chanjo milioni 1,589,087 zimetolewa nchini. Kati ya hizo dozi milioni 1,026,660 ni za kwanza, huku dozi za pili zikiwa jumla ya milioni 512,127. Upokeaji wa chanjo miongoni mwa Wakenya waliochanjwa dozi ya kwanza ni asilimia 49, wengi wao wakiwa jinsia ya kiume kwa asilimia 55, wale wa kike wakiwa asilimia 45. Watu wazima waliopata chanjo kufikia sasa ni asilimia 2 pekee. Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kufikia Disemba mwaka huu watu milioni 10 watakuwa wamechanjwa kupitia chanjo ya Johnson and Johnson. Uwezekano wa haya ni muda tu utaashiria. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.
Naam, shukran sana Irene Mwangi kwa